Wa iyyaka watalawun fa inna dina Allahi wahid. Jikinge sana na kubadilika badilika, leo uko msikitini, leo kwenye mihadhara, kesho kwenye miziki. Jikinge na hiyo tabia. Fa inna dina Allahi wahid, dini ya Allah ni moja. Ya Rabbi thabbitna ala al-imani wa najjina min subuli shaitani. Allah tuthibitishe kwenye imani na ututhibitishe na utukinge na njia za shaitani. Haya maneno ya kutubu, uktubuha, yaandike hizi nasaha, ziandike, usisahau. Tuktab ala alhanajir walau bilhanajir, ziandikwe kwenye roho hata kwa maji ya roho. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu. Jambo la kwanza nikikumbusha, tulizungumza huko nyuma, dhikrullah muthabbitun biidhnillahi ala alkhair. Ukiwaga mtu wa kujihimiza na kumdhukuru Allah biidhnillah, Allah hukuthibitisha kwenye khairi. Hata sehemu ambapo ubinadamu umekutangulia, unataka kuteleza, umeingia fi mazillati alaqdam, Allah tabaraka wataala kwa ule utajo wako, kwa kumtaja kwako sana, huwa anakulinda. Hata sehemu ambapo umeingia kwa makadara, sehemu ambayo umeingia kwa makadara kwamba hilo lazima likutokee na likuaibishe kweli, lakini ukiwaga mwenye kumdhukuru Allah tabaraka wataala sana, Allah anakulinda. Abdallah, dhikru lilahi tahya alqulubu kama tahya albiladu idha ma jaaha almataru. Mja wa Allah, kumtaja sana Allah tabaraka wataala kuna huisha nafsi, kama jinsi unavyoonaga mvua ikinyesha kwenye kijiji kinakuwa hai. Haithu yudhkaru Allah dhaka mautinuka, sehemu yote unaona mtaja Allah, jalia hiyo sehemu ndiyo nafasi yako, kama hii sehemu yetu hii. Insib khaymatak wa atni bil autad wa aqid al atnab warta fi riyad waqa fi hiyad. Fasi ambapo unamtaja Allah tabaraka wa taala, elekezea koneksio yako kwayo, fungua simu yako, WhatsApp yako, shughulika na sehemu ya dhikri ya Allah, usishughulike na sehemu nyingine yoyote. Katika kumtaja Allah, kuwa kama jinsi mshairi alivyosema, fasihun idha ma kana fi dhikri rabbih wa fi ma siwahu fil wara kana ajama. Mfasaha anapokuwa kwenye utajo wa Allah tabaraka wa taala, kinyume na hiyo anakuwa kana kwamba hajui kusema. Kuwa hivyo katika Uislamu. Hilo ni jambo la kwanza, sitalirudia kwa sababu nishalitajirisha, walillahi alhamd, nikalishibisha darasa liloisha. Lakini jambo la pili ambalo linamthibitisha mtu hasa katika hizi nchi za maendeleo ambazo fitna ni kubwa, alwasiya, kuhusia, kuhusiana, wewe kuhusiwa na wewe kuhusia. Hili jambo kwetu limetoweka na limekwisha, au nilifinyu sana. Utamkuta mtu ana uwezo wa kuhusia lakini hahusii, anasikia haya kuhusia. Watamuona kwamba yeye anajifanya mcha Mungu, watamuona kwamba yeye anajifanya imani, anabakia na lake rohoni. Linaloumiza sana ni mwenye kuhusiwa. Sasa ukijitolea kwenda kumuhusia mtu anakasirika, huna adabu, anabadilika. Na kama mko sawasawa kiumri, urafiki unaisha au unapungua. Nini umehusia? Bali libaya zaidi, njia hata za kuhusiana hatuzijui. Njia za kuhusiana hatuzijui. Sisi tunajua kama kuhusiana kwenye mawaidha tu, labda shekhe ameshakuwa nasaha, lakini kuna njia tumeiacha ni muhimu, nyeti ya kuhusiana. Kumfuata mtu unampeleka pembeni, hata akiwa ni shehe mkubwa na mashehe wanakoseaga, hata akiwa ni mzee mwenye umri na wazee na wenyewe wanakoseaga, mpeleke pembeni. Vijana wengine ni aula, nikasema hao wawili vijana wengine ni aula, peleke chini pembeni, mwambie kwa heshima na adabu bila ya kumtukana hata kupiga. Afdalul jihad kalimatu haq inda sultanin jair qalahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam.
Jihadi njema ni kumwambia haki kiongozi mwenye kufanya dhulma, ikiwa ndio kiongozi, kumwambia haki siri kama jinsi ilivyothibiti kwenye hadithi zingine sahihi ziko waziwazi. Ikiwa kumwambia kiongozi haki siri, vipi kinyume na hivyo? Mashehe sisi hatupataje usia? Je, sisi hatukoseaji? Tunakosea. Wazee hatuwapaji usia, hawakosei, wanakosea. Mpeleke siri, tunaogopana, kwani atakasirika. Sasa ukishamuogopa hivyo amekasirika, na umeshapata lako jambo na dosari yake ushaipata. Na mwanadamu tumeumbiwa kutohifadhi vitu, kubakia na kitu kipya rohoni, hatukuumbiwa hivyo. Sasa umeshindwa kukitoa kwenye njia sahihi ya kumpeleka mtu siri, unakitoa kwenye njia gani isiyokuwa sahihi? Ipi? Unaenda kumteta, unaenda kumteta, utaikana watu fulani, bwana shehe ni kadha wa kadha, watu fulani, bwana mzee fulani kadha wa kadha. Mbona umwambia mimi naogopa atakasirika, bwana atakasirikia, ananiambia sina adabu. Rafiki yangu, kwa hiyo kumwambia naogopa atakasirika, bifu itatangazwa hivyo. Na bifu zetu ni ngumu sana shekhe. Mtu anakuwekea bifu hakuna kujirejea. Hata ukisubutu kuomba msamaha, anafanya yule mtu ambaye alikuwa na mwenzake bifu miaka mingi kweli mingi. Sasa anataka kwenda hija, akasema hapa sasa naenda hija. Wakamwambia bana, hija yako ikubaliki mpaka ufanye tauba, muombane na msamaha mwenzako. Wakamfuata, bwana, ndugu yangu, mimi na wewe tuna magomvi miaka mingi, lakini nataka kwenda hija, nilikuwa naomba tusameheane kwa bifu zetu zilivyo. Akaambia wewe nenda, ina neno bifu yetu pale pale, wewe nenda, ukirudi inaendelea pale pale, maana nakusamehe hichi kipindi, nenda. Hiyo ndio bifu. Alwasiya, alwasiya, watukufu Waislamu, wasiya, wasiya, alwasiya muthabbitatun. Wasia, kunasihiana ni jambo linamthibitisha mtu kwenye njia sahihi. Hata ukienda kumnasihi mtu, hata kikataa, usijali, anakuwa mbishi mbishi, ukimwambia atanikatalia. Wewe mwambie tu, mwambie, litamtravai kwenye nafsi. Ewa, japokuwa nimekataa, lakini ameniambia ukweli. Usikwagi unashindwa kutoa nasaha eti kwa sababu hata sikia. Wanasihatu nasiha wa dinu nasiha, tunasihiane sana kwa sababu dini ni, yani Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema dini yote ni nasiha, dini yote ni kunasihi, kuanzia kwa Allah, nasaha lillahi, kuanzia kwa Allah, kunasihi kuanzia kwa Allah. So Allah anakunasihi kufikisha maneno yake Allah tabaraka taala kwa watu, ndio nasaha ya Allah, na kwa mtume wake kufikisha maneno ya mtume kwa watu, na kwa ulamaa, kwa nasihi ulamaa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi kwenye Arbauna Nawawi amezungumza njia sita za kuwanasihi ulama. Sasa kazungumza zote, lakini nazungumza tu moja ambayo naikusudia. Kumfuata alim baada ya kuhakikisha kama ni kosa amelifanya. Hiyo ni moja amezungumza. Baada ya kuhakikisha kama alifanya ile kosa shehe, unamfuata unamwambia, hata kama ukuhakikisha, nenda ukamwambie. Kama amefanya atajikosoa, na kama hakufanya atakupa faida na kujitetea, na ili uende kumbari, kumtetea na kuonyesha kama ni mtu mwema. Walmu'minuna nasaha walmunafiquna ghashasha. Hii ni kaida. Waaminifu, dalili ya waaminifu wanapenda kutoa nasaha. Ukiona mtu anapenda kutoa nasaha, tena nasaha zile sawa sawa, sio anakuanika mbele za watu, anakuteta, anakupeleka bana, mwenzangu hapa hapo umeenda wrong. Hiyo ndio hali ya waaminifu. Ama almunafiquna ghashasha, wanafiki wenyewe wanakuwa ni wenye kutrishe, yani hakwambii, ukiwa pamoja naye akuonyesha kama yeye ni mzuri wako, anacheka na furahi, akiwa pembeni mbali nawe anakusema vibaya, na huko ndo kutrishe. Shuleni mtu anatrishe vipi? Mwalimu akikuona hautazami kwenye mbagwa yako, tunaita hivyo zamani mbagwa, hautizami, lakini akitoka unatazama. Hiyo ndio hali ya wanafiki. Na wewe ukiishi hivyo na mwenzako, ndugu yako, wewe ni unafiki. Japo kwa kutoka katika unafiki mkubwa wa kutoka katika Uislamu, lakini kwenye unafiki unaweza kuwa umetulia kwao. Watukufu wa Uislamu, almu'min dhaif mutawadhi binafsihi qawiyun thabitun bi ikhwanihi, mwaminifu wa kweli huwa anakuwa ni dhaifu. Unasikia, mwaminifu wa kweli ni dhaifu, kisha anajishusha na nafsi yake, anajishusha na nafsi yake. Ukijishusha unawapa watu fursa ya kukunasihi. Kuna mtu akija kukunasihi akisha ukafurahi, Akamwambia japokuwa hapo kidogo hiyo nasaha sio kweli, wamenisemea uongo, lakini ukamuonesha ile furaha, unampa njia kesho aje kunasihi. Mtu anakuja kunasihi, ewa kuna nimesikia watu wanakusema hivi 2 3 4 5, ukasema wallahi kweli hapo wamesema wamekosea, wallahi ni uongo, lakini ndugu yangu asante kwa kunifikishia, jazakallahu khair, ukafurahi. Siku nyingine atakuja kunasihi, huenda ni vya ukweli, lakini sisi tunakuwa abusan kamtarira, mtu anafika na vimba, anakasirika, utasema wewe ni mtukana, umesahau ndugu, sio mimi, mimi niko naleta ni na wewe umo na wewe umenitukana, anakufikishia habari matusi ndio kutukana, waswahili wamesemaga, anakasirika tena, wewe unaniheshimu wewe shehe ustazi, sio mimi, ni wewe. Siku nyingine utarudi, hautarudi kumnasihi. Ukipata jipya, ukipata unazi utafanyaje? Wanataka unazi, ubuyu. Kwa nini? Kwa sababu ni mtamu. Ukisikia umeshasikia ubuyu, mtu anataka sikia ni aje fulani mbili tatu, mtu asikia kana kwamba alipata pesa, kumbe hamna lolote. Sasa ule ubuyu maadamu hauwezi ukamfikishia mwenye nao, inakuwaje? Unafikiri anaenda kumsema, kwa sababu lazima utautoa tu. Ndio mara nyingi watu wa Uislamu mwaminifu, mpaka Mtume swalla sallam akamsifia mwaminifu. Subhanallah, kwenye hadithi sahih sahahahu al-Albani wa huwa hadithun gharibun fi masami'i nnas, ni hadithi haijulikani sana kwa watu. Mimi mwenyewe nilipata karibuni hapa. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, haruma ala an-nar, haruma ala an-nar, aliharamishiwa moto. Kullu dhaifi layyin sahl qaribun min an-nas, mtu ambaye ameharamishiwa moto, yani moto hautakugusa hata ikiwa labda uko na umeteleza ukafanya fanya vitu vitu, lakini ukawa na hizi sifa haukugusi moto. Hayo ni maneno ya Mustafa alayhi salatu wassalam. Kalamun kalimun ashha min al-asali il'aqa minhu wala tasali, maneno matamu kuliko asali. Wewe ingiza kijiko kiona asali wala usiulize. Mwaminifu ni yule mtu ambaye ni dhaifu. Yaani dhaifu maana yake sio mkakamavu kujionyesha kama yeye ni yeye. Ukija kumpa nasaha ananyanyua na tupa mbali. Hata kama uko na vyuma umejaa una jimu, mtume akusudie hivyo. Anakusudia ile akhlaq, ule umejaa wako na kuja kupewa nasaha. Kisha akasema layyin, yani mlaini, ni mtu mlaini, sahal, mwepesi. Wewe unachukua tabia layyin sahal, mlaini, mwepesi. Unajua huyu mtu mbona hichi kitu iko hivi, asi fulani, twende tukamnasihi. Tena fulani atatusikia, fulani atatusikia. Unasikia tabia. Ukiwa hivyo basi wewe umechukua sifa ya laini. Lakini utasema pale kwa pale pale hatutafaulu pale. Mwache tu hivyo hivyo pale hatutoki pale. Na kweli mkienda shehe pagumu patachimbika. Huyo hachukui hiyo sifa ya uaminifu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema qaribun minan nas, yuko karibu na watu. Unajua kwa nini? Subhanallah, Mtume alikuwa anazungumza wahi wallah. Kwa sababu mtu akiwa tabia, akiwa tabia ngumu, huwa hakuwa karibu na watu. Kwa nini? Kwa sababu anakuwa shachosha watu, kisha anaogopa kuwauzi au anaogopa wasimuuzi yeye. Kwa nini? Kwa sababu ile tabia ngumu, anafaa kuwa mbali na watu. Ndio maana kwenye hadithi sahihi nyingine alipokea Imam Abu Daud, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, almu'min alladhi yukhalifu an-nas wa yasbir ala adahum khair min alladhi la yukhalifu an-nas wa la yasbir ala adahum, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mwaminifu mwema ni yule anachangana na watu wanamuuzi anavumilia, huyu ni bora kuliko yule ambaye anashindwa kuchangana na watu wasimuuzi. Watu walio hawana adabu hata. Sipendi kuikaa na watu. Penda kuikaa na watu. An-nasiha, nasaha watu wa Uislamu inasaidia. Mwaminifu qawiyun thabitun bi ikhwanihi, mwaminifu anakuwa na nguvu, amethibiti kwa ndugu zake. Ili tumelishibisha sana hapa na pita pita tu mpaka wama almar'u illa bi ikhwanihi kama Takbidhu al-kaffu bil-misami. Mwanadamu si mwanadamu isipokuwa kwa wenzake. Kama jinsi unavyoona mkono unashika mkono, yani ile kaida ya Kiswahili, kidole kimoja kivunji chawa, au mkono mmoja haupigi makofi. Waswahili walipatia sana katika hili. Kwa hiyo ukitaka kujua faida ya mwaminifu mwenzako katika mkono, wewe katika tu mkono ndio utajua faida ya mkono mwingine. Kwa hiyo Uislamu, alwasiya alwasiya ibdhulha in kunta ahlan laha, wasia ni muhimu. Toa wasia ikiwa kwamba unafaa kutoa, na sio kila mtu anafaa kutoa nasaha. Kama unafaa kutoa nasaha, unafaa ifikishe. Kuna sehemu wewe kuifikia kufika kwa kutoa nasaha, mtafute mtu ambaye ataifikisha. Mathalan, unaweza kwenda kumpa nasaha shehe, akupa aya nyingi sana, hadithi nyingi, ukatoka hauoni tena. Lakini ukimfuata shehe mwenzake, mimi nisikia hivi na hivi na hivi, mimi nazungumza shehe, sio kwa kumteta, ili uende kumfikishia. Usinitaji, sitaki, usinitaji huko huko. Kwa hiyo umeteta, lakini hiyo ni utesi ambao unaruhusiwa, kama jinsi wana wa hadithi waliokuwa mashairi, watu wa sita ambao waliweza kuwateta wakawatufupizia wako kwenye hadithi muwazaa, hadithi nyingi nyingi. Walqadhfu laysa bighibatin fi sittatin mutadhallimin wa mu'arrifin wa muhadhirin wa limudhiri fisqin wa mustaftin wa man talaba i'anata fi inkari munkari. Wamesema hivyo wana hadithi. Kumteta mtu si madhambi kwa watu wa sita. Mtu ambaye anataka kumtambulisha, mtu ambaye anafanya makosa dhulma waziwazi, na mtu anataka kumtahadharisha, mtu anafanya anadhihirisha uovu. Wa kwanza mutadhalim ni kudhulumu kwa maksudi, yani mtu kuomba deni, unaambia bwana fulani hapo jina lipa, tazama vizuri, sawa umemteta, lakini anadhulumu kwa maksudi, tau talabia mutadhalim, yani mwenye anadhulumu kwa maksudi. Ya doktor ndio watu wa lugha wanajua sana hilo na wametufundisha hiyo tau talabia mutadhalim. Kwa sababu kwa nini hawakusema dhalim, mutadhalim au dhalim? Kwa sababu dhalim mtu anaweza kuwa ameteleza akadhulumu, lakini sio ada yake huyo, usifanye hivyo, simtete stili. Lakini mutadhalim ni mwenye anafanya kwa makusudi, ana enjoy kudhulumu kwa watu, ana enjoy kudhulumu. Wa muarrifin, mwenye kutambulisha, wa muhadhiri, mwenye kutahadharisha, walimudhiri fisq, na mwenye kudhihirisha uovu, wa mustafti, mwenye kuomba fatwa, wa man talaba i'anata fi inkari munkar, fi i'ana fi inkari munkari, na mwenye kuomba usaidizi kwa kukaribia jambo libaya. Kwa hiyo watlubaha min ahliha, wasia iombe kwa wenye nayo. Ukimjua bwana ule ni shehe ule, usishindwe leo kuna shehe. Kuna baadhi ya watu wanasema bwana mashehe wenyewe wana yao, kwa nini unapeleka ya kwako? Ule ana elimu, ana kitabu na sunna, mfuate shehe. Bwana mimi na matatizo, mimi na mke wangu kadha wa kadha wa kadha, shehe atakusaidia. Kana kwamba nakuona kwenye roho yako na ananiambia mashehe wengine wakutangaza bana, wanakutangaza utafanyaje? Mimi nakwambia watafute wale ambao ni thiqat, wanajua kuhifadhi siri. Mfuate shehe, mwambie wako akupe ile nasaha ni muhimu, au mtu mzima kiumri. Na sio tatizo la wewe na mke tu, matatizo mengi. Rudilie Sheikh, tumesoma kwenye mukaddima, wa khayru mutaawidhin min alfitan ma dhahara minha wa batan, man huwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbora ambaye tunamkimbia tukitokea na fitna. Fitna maana yake ni jambo linalokukwaza. Mkimbilie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameshakufa, maneno yake kuna watu wameyabeba kwenye vifua, watakupa nasaha. Utlubuha mathna mathna, ujitahidi uwe mtu unazoeka kuomba nasaha, tena wawili wawili, sio uweke tu mathna mathna kuoa wanawake wawili wawili. Na nasaha uwe ujulikane kama ule mtu anapendaga nasaha na ule mtu anaombaga nasaha sana. Wa iyyaka watalawun fa inna dina Allahi alwahid. Jikinge sana kubadilika badilika, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ni moja. Ya Rabbi thabbitna ala al-imani wa najina min subuli shaitani. Allah tuthibitishe kwenye imani, tusibadiliki badiliki na utukaze, utukinge na njia za shetani. Jambo la tatu ni almujahada ala mukhalafati alhawa. Haya mawili nimesharehesha kidogo kwa sababu yameshatangulia, nitaka yakumbukwe, lakini haya kufuatia sintayasharehesha isipokuwa mawili tu tutasharehesha na nyingine inshallah kwenye mihadhara nyingine Allah akitujalia. Almujahadatu ala mukhalafati alhawa, ili nitajitahidi kulitambalia hiyo la tatu.
Ukitaka kuthibiti katika hizi nchi hasa, na watu wengine wanaingia, lakini katika hizi nchi hasa, almujahadatu ala mukhalafati alhaq, pambana na ukweli wa kupambana kukhalifu matamanio ya nafsi. Matamanio ya nafsi ndio yanatumaliza sisi katika hizi nchi. Kwa sababu gani? Kwa sababu starehe ziko nyingi sana, na starehe zikiwa nyingi, mara nyingi mtu anakuwa anamsahau Allah. Na Mungu aliweka wazi wazi kwenye Qur'an, kalla innal insana la yatgha mata araahu istaghna. Mwanadamu anakuwa anatupa mipaka, anafanya vurugu lini? Akiona tumempa. Na ndio maana ukikumbuka mwenyewe hapo maisha yako ya nyumbani, ucha Mungu wako sio sana hapa. Wengi wetu nyumbani kuna watu walikuwa wanasali maitikafu, ana itikafu kila mwaka, ya itikafu ya Ramadhani huwa haipiti, wako hapo anajijua, kila mtu anajua nafsi yake, lakini hapa hasubutu, hata hasubutu, anakwambia kazini. Sasa auombi likizo kazini, anakwambia anataka nipate likizo ya mwezi wa 6, nende kula raha, nende Afrika. Sasa Afrika utapata thawabu jamaa, chukua likizo kwenye Ramadhani, pambana na thawabu za Allah tabaraka wa taala. Hakubali nini? Yuko kwenye raha, kwenye hawa. Bali tunaona watu huku kwa kupenda sana dunia na kwa kujiona wao ni wao, hawaheshimu hata mashehe. Mashehe huku heshima yao inakuwa ni ndogo kiasi fulani, sio kwa watu wote, watu waseme kuna paka watu Ulaya, ni kwa baadhi au niseme wengi. Anza kukwambia kitu tena uko shehe, mpaka unaenda pembeni, shehe, unachukua mshwari unapanguza chozi. Shehe nini? Anasikia mafua, kumbe shehe uko unalia. Yanatokea huko shehe, yanatokea tena, nakwambia kinagaubaga wazi wazi. Sasa nakuogopeni tena, bora hata ningekwambia siri mafichoni mbele za watu. Akwambia shehe, mimi sikuogopi. Sisi walitufundisha Ulaya tuogopa nani? Tukwambia chochote tunatakia. Mpaka shehe anasema la, kwa kweli watu washakuwa na adabu ndogo. Hivyo ndio maana Mswahili mmoja akasema kaneno kazuri, eti mtu ambaye hana uzoefu wa kuumwa na njaa, mtu ambaye hana tabia ya kuumwa na njaa huwa hana uzoefu wa kuheshimu wakubwa zake kiumri au kielimu. Kwa hiyo tupambane watu wa Kiislamu katika hivi vijiji na kukhalifu matamanio yetu. Matamanio ndio yanasababisha tunabadilika. Mtu akiwa hana kazi anakuwa karibu na Mungu sana, mcha Mungu. Lakini akiwa na kazi mcha Mungu naye. Mtu akitaka kuoa ndio ajifanye mcha Mungu na yeye. Lakini akioa tayari Mungu ashamruzuku, hayupo tena. Alhawa, alhawa da walhuda dawa. Matamanio ni gonjwa na uongofu ni tiba. Jambo la nne, almuamalatu alkhalisa alsadiqa maa Allahi rabbil alamin, kufanya kitendo kwa sababu ya Allah, ikhlas. Ukifanya kitendo kizuri kwa sababu ya Allah, wallahi Allah anakuwafikisha. Iko na dalili tu nyingi, lakini acha nisiache kwanza. Jambo la tano, mujalasatu salihin wa mujanabatu ahli alahwa wadhallin muthabbitun ala din. Kuwa napenda kukaa na watu wema, fanya marafiki zako wawe watu wema, watu wa Allah, watu wa mawaidha, wa kutoa na wa kusikiza. Jifanye hao ndio wawe marafiki zako, hata kama wewe sio mwema. Si inatokeaga hiyo? Inatokeaga. Unakutana na mtu yeye anapenda zake viruri, anapenda muziki, anapenda nini, lakini marafiki zake ni mashehe. Hawewe sasa huko unaikana mashehe, huko unachafua unapaka silinda mashehe. Wanakuambia hivi watu wapika wapaka silinda mashehe. Wewe usijali. Wewe wapake tu ina neno. Kukaa na watu wema hata kama hujakuwa mwema, hilo linaweza kukuletea wema. Na ndio maana Imam Shafi ananukuliwa alikuwa anasema uhibbu salihin wa lastu minhum. Uhibbu salihin wa lastu minhum. Na wapenda wema japokuwa si miongoni mwa wanajishusha. Sio ulama. Anajishusha. Uhibbu salihin wa lastu minhum likai anala bihim shafaa wa akrahu man bida'atuhum al-ma'asi wa in kuntu ma'ahum fil bidaa wa in kuntu ma'ahum sawa wa in kuntu sawa ma'ahum fil bidaa. Unajua Imam Shafi maneno yake yalikuwa ni mashairi, maneno yake ni hoja, watu wa lugha wanasema ndio kanasa. Imam Shafi'i maneno yake watu wa lugha wanajitetea kwayo, wanatoa hoja kwayo. Ukisikia tu maneno kisha yanasema maneno ya kawaida, lakini yanatengenezwa tengenezwa kiufasaha.
Na wapenda wema ijapokuwa siko miongoni mwao, ili nipate uponyo kwa siku ya Kiyama. Ni ukweli shekhe, watu wema watawaponya watu siku ya Kiyama, watawaingiza peponi. Umeingia motoni kwa uovu wako, kumbe ulikuwa rafiki yake na shehe yuko peponi. Shehe anasema Allah, simu fulani yuko motoni, naenda kumtoa. Unapewa ruhusa, hadithi ziko nyingi sahihi. Kwa hiyo wapende mashehe, wapende watu wema, wapende matuhati, wapende mahajati, wapende mahaji. Watu wanapenda vitu vya Mungu, wapende hata kama wana elimu, wanaweza kuponya siku ya Kiyama. Shehe akasema nawachukia watu wa maasi, ingawa mimi na wenyewe tuko sawasawa kwenye bidhaa. Yaani mimi ni mfanya maasi, lakini nawachukia wenzangu hawa. Huyo ni Imam Shafi kwa kujishusha. Kana kwamba hapo nasaha huyo. Tutalirudiliaga insha Allah hilo na tutalitambalia hivyo. Lakini jambo la sita, alhadharu min fitnati dunya muthabbitun ala alhuda, kutahadhari na fitna za dunia. Unaona kama yanataka kuingiliana, lakini haingiliani. Sasa tuanza kuyachakachua. Kutahadhari, kujiweka mbali na fitna za dunia. Fitna za dunia zipo hasa katika nchi za maendeleo, ziko nyingi sana. Tutazitolea mifano. Jitahadhari na fitna za dunia. Jambo la saba, alhadharu min fitnati nisa, wanawake. Sasa yani hili nasikitika sana, kwani silifikii hili sasa ndio limetumaliza fitna za wanawake, lakini ndio makadaa usikosage siku yake. Huenda litakuwa ni darasa lingine au muhadhara mwingine utakaokuja, huenda tutalifikiaga hili alhadharu min fitnati nisa, kwa sababu kuna baadhi ni marefu kuyasharehesha na kuna nyingine mafupi. Ama la nane, mulazamatul ulama wa musahabatuhum, kuwa pamoja na ulama. Tofautisha kuwafanya watu wema marafiki na kuwa pamoja na ulama, ni vitu viwili tofauti. Yaani kuwa pamoja na ulama, kusoma kwa ulama, wewe unasikiza ulama, unaweza kutafuta kitabu chako, nifundishe hichi kitabu, Sheikh anakufundisha, unamfuata alimu kwake, unamuuliza maswali mengi mengi kweli, unauliza anakujibu. Hilo ni jambo muhimu. Ukijua kama shehe yupo, mfate, kuwa naye, msiopuuzi mashehe kwa sababu ndio chumvi. Man yuslihu almilha idha almilhu fasad, nani atasuluhisha chumvi chumvi kiharibika? Kwa hiyo watukufu wa Islam, tunachihimiza sana na kuongea na mashehe. Usisikie haya, usisikie haya kuongea na shehe, hata kama ni tatizo, hata ukimpiga kodi ni tatizo limekutokea wewe kweli, mpige kodi shehe, usingoje kumwambia waziwazi kama shehe, mimi nifanya hivi na hivi, hadi yetu sio ya Kristo. Piga kodi, kuna mtu mmoja anaulizia hivi na kumbe ni wewe. Hata akikugundua, mimi naona kama huyu ni wewe. Ah, wewe sema tumwambie tu, ongea naye. Kwa unafanya mazungumzo na mashehe sana. Jambo lolote ambalo linakutatiza, usiogope. Kuna baadhi ya watu akikuja kuongea na shehe, anakuwa anasema shehe, mimi naogopa kusema hili jambo. Watu wanasema niko mbishi mbishi sana. Wewe sema tu, sema. Shehe atakusaidia. Watu wasema niko mkorofi. Wewe sema, ongea na shehe. Ah, hili jambo watu wanasema kama mimi naanza kulitati. Kwa hiyo asema, nje kutana na vijana naambia, nataka kusema lakini watu wanasema mimi nimelitati. Ah, unalitati wewe sema. Shehe akusaidie. Ili muhimu kweli. Siku tutalifikia leo utaelewa vizuri, tutakuwa madalili, visa, tutaenda huku turudi tu. Tutembee mpaka tupande mbinguni insha Allah. Ama jambo la tisa, tadabburu qasas al-anbiya was-salihin, kuzingatia visa vya watu wema, manabii na watu wema waliotangulia sana sana, hata wa hivi sasa visa vyao vinamthibitiaga mtu kwenye haki na kwenye imani. Wakadhalika naqusu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Allah anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumekukhabarisha visa vya mitume ili tuthibitishe kifua chako, ili tuthibitishe kifua chako. Ama jambo la mwisho la kumi, insha Allah, Allah kituafikishaga almubadaratu bi a'mali salihah, yani kuwa na pia vitendo vizuri, yani kitendo chochote kizuri wewe unakidharau, wewe kifanye tu maadamu kimeagizwa na Qur'an na Sunna. Usi kama wale watu wasema hii ni sunna tu, mimi nafanya wajibu. Ah, hapana. Fanya wajibu na sunna yote, fanya wajibu na sunna. Hiyo ni muhimu sana, inasababisha mtu anathibitishwa kwenye haki na Allah tabaraka wa taala, vitendo vyema. Na hilo Allah tabaraka wa taala amelihakikisha sana kwenye Qur'an, lakini tutakapolifikiaga inshallah tutalizungumza vizuri. Kwani dakika zangu zinafika wapi? Dakika zangu zinafika wapi?
Dakika 35.
Ah, sasa sina tano masha. Naam. Zikisha tuanze mawili ya leo. Jambo la tatu, Ndio tumefikia, maana darasa lililopita tumezungumza mambo mawili, leo tunafikia la tatu. La tatu ilikuwa nini? Nikumbusheni. Naona kama mmeandika tu, kama kweli mnaandika au muandiki, kwa sababu kilioni kama hawaleti chakula ndio unajua mwenye analia kweli kwa sababu uchungu wa marehemu chama cha Waswahili, au mmeamua kujieleza kwa sababu ya tongo. La tatu nini?
المجاهدة على المخالفة.
Almujahada ala mukhalafati alhawa walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, kujihimiza na kujitahidi kukhalifiana na matamanio. Alhawa da wa mukhalafatuhu dawa, matamanio ni magonjwa, kuyakhalifu ni dawa. Wa afdalu jihad jihadu alhawa, na jihadi bora ni jihadi ya matamanio. Hadithi wanaipokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Ibn Taymiyyah alitengenezea vikondo vingi kwa kama sio sahihi, lakini akasema sahihul maana dhaiful mabna, rahmatullah ala Sheikh al-Islam. Akasema hadithi sahihi maana yake, ingawa mashiko yake ni dhaifu. Afdalul jihad jihadul hawa, jihadi bora ni jihadi ya matamanio. Na Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, ambaye Ibn Hajar anasema law lam yakun li Sheikh al-Islam illa tilmidhuhu Ibn Qayyim, ingelikuwa kama Sheikh al-Islam hana fadhila zozote isipokuwa tu mwanafunzi wake mmoja ni Ibn Qayyim, la kafa, ingetosha kumuita Sheikh al-Islam. Alikuwa na mradi jamaa mmoja alikuwa anamkufurisha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na anakufurisha watu wanaodai kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni Sheikh al-Islam makafiri. Akamradi akasema fadhila zake nyingi, kisha akamalizia kama katika fadhila zake si Ibn Qayyim yupo katika wanafunzi wake, katika swafu za wanafunzi wake, inatosha kuwa ni Sheikh al-Islam. Lakini pamoja na hivyo kuna wengine vigogo, kina Imamu Dhahabi, kina Imamu Al-Birzali, Mizzi, ikiwa kama watakuwa ni wanafunzi wake, sababu walikuwa ni furana, wakina Imamu Ibn Abdul Hadi, hao vigogo wa elimu. Sheikh Ibn Kathir yule anaandika tafsiri, wakuuliza watu wa sunna wakuelekeza tafsiri nzuri, wakwambia Ibn Kathir huyo katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Tafuta tafsiri utasikia wakwambia hii tafsiri iko na bid'a, hii tafsiri iko, lakini ya Ibn Kathir la la la, ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ibn Muflih katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Ibn Qayyim ndio alikuwa anamkusudia, aliandika kitabu kizima akakiita, sikia hilo jina, Rawdatul Muhibbin wa Jannatu. Rawdatul Muhibbin ndio ikaanza. Rawdatul Muhibbin maana yake riyad, yani bustani la wapenda nao. Ukikiona kama tunapeleka wanawake utajua kama ndio cha kwako wewe, lakini iko nazungumzia kupambana na matamanio. Akaianzia hii hadithi, akaisharehesha, akaipeleka hata Ibn Jawzi kwenye kitabu chake Akhbaru Nisa ameashiria hadithi. Almuhimu watukufu Islam, wa afatu al-aql al-hawa, katika dosari ambazo zinapata akili ni matamanio. Yaani ukitaka watu wakujua kama wewe ni mpungufu wa akili, yatii matamanio yako. Balawna alhuda ba'da alhawa fa idha alhawa junnatu laylin fa idha alhawa junnatu laylin walhuda falaqu subhi. Haya maneno ya ulama walifanya bahth, wakatazama uongofu na matamanio, wakagundua matamanio ni kipande cha usiku na uongofu ni asubuhi. Kwa hiyo kwa Uislamu uongofu ni uongofu. Ibn Qayyim tunamrudilia tena, ndio ananimalizia hii point yangu, naitoka kabisa, naimaliza kwa kifupi. Ndio maana nikwambia kuna zingine si ndefu, na mtu atakayefuata mukaddima wangu wale darasa liloisha atasikia kama nimeigusagusa hii point nikaitonesha tonesha. Ibn Qayyim kwa tumalizie kwa kifupi hii point, anasema hivi: idha taamalta sab'ata alladhina yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu wajadtahum innama nalu dhalika bimukhalafati alhawa. Allahu akbar, rahmatullahi alayhi ya Ibn al-Qayyim. Eti ukichunguza ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipo wazungumzia watu wa saba ambao Allah tabaraka wa taala atawaweka kwenye kivuli chake siku ambapo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake, utakutana wote hiyo fadhila wameibuka kwa sababu ya kukhalifu matamanio. Lakini niko najihisi kama hatuelewi matamanio maana yake.
Wako tofauti ya matamanivu na matamanio. So mimi kwa sema matamanio, sio usikie matamanio. Hapo kuna tofauti ya vitu viwili. Matamanivu lama kisa wanavyoarif kama Ibn Hajar arif wanavyoyatambulisha, wanasema matamanivu ni lile analotaka mwanaume kwa mwanamke. Ushanielewa moja kwa moja, sitaki kwenda mbali. Ama tamanio sasa, aamu min dhalika, ni kubwa kuliko hivyo. Ukipenda mwanamke ni matamanio, ukipenda mali ni matamanio, ukipenda chakula ni matamanio, ukipenda gari nzuri ni matamanio, ukipenda yani maana yake yote ni matamanio. Lakini tunagusa sisi hapa ni yale matamanio ya haramu. Sasa hakukatazi kuvaa nguo nzuri, kuwa na gari nzuri, nyumba nzuri, kuoa mwanamke mzuri. Sisi tunazungumzia matamanio ya haramu, kuwapanganisha wanawake wazuri kwa haramu. Hilo ndio tunazungumzia. Kupata gari kwa njia ya riba, nyumba nzuri kwa njia ya riba na vinginevyo. Hapo ndio tunakusudia. Ibn Qayyim anasema wale watu wa saba ukichunguza wote, Allah aliwapa faida ya kutoudhiwa na jua na moto wa jua siku ya Kiyama, isipokuwa ni wao kukhalifu matamanio yao. Tumsikie, tutasema kwa herufi zake. Anasema wa kwanza, fal imamu al-adil la yatamakkanu min al-adl illa bimukhalafati hawa. Imam ndio wa kwanza, Mtume amesema katika ile hadithi alipokea Imam Muslim, hadithi mashuhuri. Imam al-imamu al-adil, imamu mwadilifu, mpaka afikie kuwa imamu mwadilifu alifanya nini? Alikhalifu matamanio. Kivipi? Msikie Allah kwenye Qur'an. Allah tabaraka wa taala anasema kwenye Qur'an, yaani niko na aya tatu zinanihudumikia hapa haraka haraka, ni za maajabu sana. Wa idha qultum fa'dilu, mtaposema kwenu uadilifu, walau kana dha qurba, hata ikiwa ni ndugu. Allah anamaanisha nini? Kuna wakati wewe mzazi, sawa, au wewe shehe au wewe kadhi, wanakujia watu wawili wako na magomvi, mathalan tushike mke na mume, lakini mmoja ni ndugu yako. Mara nyingi mtu anakuwa anaamini kwa nani? Kwa ndugu yake. Mtu anaamini kwa ndugu yake. Sasa kusema usimpe haki ndugu inaomba kupambana matamanio, kwa sababu kwanza kama kumpa haki na yeye kesho hatakutimizia haja zako na atakusema ule ndugu bwege kabisa, ndugu yake mimi. Na ndio maana watu wakisema ah, huyu shehe ni ndugu yake fulani, mimi sitaenda kule shehe kwa sababu atakupendelea, atakupa haki. Kwa hiyo mpaka mtu awe imamu mwadilifu ni kwa sababu ya kukhalifu matamanio yake. Hata watoto zako sio kuna wenye wanapenda, kuna wenye hawapendi, au nakusudia kuna wenye wanapenda zaidi, wote wanapenda sawa, lakini kuna wenye wanapenda zaidi. Sasa ule unapenda zaidi akimchokoza mwenzake, mwenzake akimgusa kidogo, unampiga yule mwapendi zaidi. Nini? Matamanio yamemili kwao na hata wake. Sio Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Imam Nasai na hadithi sahih, man kana lahu imra'atani famala li ihdahuma duna al-ukhra jaa yawma al-qiyamati wa ahadu shiqqayhi nani, atakayekuwa na wake wawili akampendelea mmoja zidi ya mwingine, siku ya Kiyama atakuja ubavu wake mmoja umeoza au umepinda. Mukhalafatu hawa. Ibn Qayyim anaendelea anasema, washabu almu'thir liibadati llah ala dawa'i shababihi lam yatamakkan illa bimukhalafati hawa. Mtu wa pili, kijana ambaye alitanguliza ibada ya Allah tabaraka wa taala zidi ya vitu vinavyomuita kwenye ujana, hakuliweza hilo isipokuwa kukhalifu matamanio. Hakuliweza hilo isipokuwa kukhalifu matamanio. Hasa kijana sasa, vijana sasa, ni vijana wangapi watakuwa Waislamu? Ni vijana wangapi ambao wanashindwa kwenda kufanya hija, wanashindwa kwenda kwenye umra hapa katika hizi nchi? Ukitizama watu katika hizi nchi za Ulaya, watu wengi wako na uwezo wa kwenda kufanya hija na umra, lakini kwa nini hawaendi? Utasikia wanakwambia hivi, mbona ningali kijana bana, ningali kijana, niko nakula ujana wangu. Kumbe ujana kuna mla yeye. Unaona hiyo? Sasa mpaka kijana awe chini ya kivuli cha Allah tabaraka taala ni kwa sababu alikhalifu matamanio. Kwa sababu Alikhalifu matamanio, kwa sababu matamanio kwa kijana ni mazito, na ndio maana katika hadithi sahihi alipokea Imam Muslim, Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah tabaraka taala watu watatu hata wasemeza na hata watazama jicho lizuri na wana adhabu kala hata watakasa, au kama qala alayhi salatu wassalam, watu wa aina tatu Allah tabaraka taala hato wasemeza, hato watakasa, hato watazama jicho lizuri na wana adhabu kali. Watu watatu, mimi siwasemi wote, namsema namkusudia Sheikhun Zani, mzee mzinifu. Ndio mtu akamwanzia mzee mzinifu. Kwa nini? Kwa sababu mzee na huna zini tena, huna zile morimori, ile joto la kupeleka kwenye zina, inakuwaje sasa? Sasa kwenye ujana wako sasa, tuambie sasa, kwenye ujana wako ilikuwa ni aje? Ilikuwa kutepetesha. Kwa hiyo kijana ambaye amepambana na matamanio yake, huyo kijana atakuwa chini ya kivuli cha Allah, akajihimiza na ibada za Allah, mara yuko msikitini, mara yuko kwenye mawaidha, mara yuko kwenye madarasa, mara yuko kwenye Qur'an. Vijana wenzake wako kwenye miziki, wako kwenye mabwati, wako kwenye mambo ya furuku tofauti, lakini yuko msikitini, eti kwenye muhadhara. Wewe kila siku darasa darasa, wewe umezeeka wewe, wanakuambia hata wengine huko wenzako, ukikutana na watu ambao ni marafiki sio wazuri, wanakuambia sasa unakuwa kama mzee mzee wewe, kila saa mawaidha, kila saa mawaidha, kila huu wakati wa mawaidha, huu ni wakati wa kujivinjari, wa kujiachia, anakuambia hivyo. Sasa ukimwona kijana ama kijana, tuseme kijana mwanaume tu, hata mwanamke shaba anaingia kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama mtu wa tatu, wa rajulu alladhi qalbuhu mu'allaqun bil masjid hamiluhu ala dhalika mukhalafatu hawa, mtu mwenye alibakia msikitini sana, yani katika vikao vya elimu, kilichomfanya hivyo ni yeye kukhalifu matamanio yake. Mtu wa nne, walmutasaddiqu almukhfi sadaqatahu lam yaqdir ala dhalika illa bimukhalafati hawa, aliyetoa sadaka yake akaificha, hakufanya hilo isipokuwa kwa kukhalifu matamanio shehe, kwa sababu kila mtu anapendaga msifu. Sawa, watukufu Islam, mtu ambaye alitoa sadaka akaificha, kitu gani kimemsababisha ifiche? Ni kukhalifu matamanio, ni kukhalifu matamanio. Sawa, kwa sababu kila mtu anapendaga wamsifu. Ndio maana unakutana leo siku hii sadaka, watu wanapiga mapicha, wanarusha, watu wanataka wamseme mtu, jina lake lisikike kama ndio alitoa sadaka. Bwana, mimi inabidi mniseme ili tutaliboresha inshallah katika mada ya katika pointi ya nne tutaingiaga, tukasema tutaingia leo, lakini tutaingia darasa lingine, tutaiboresha kuhusu faida za mtu mwenye kutoa sadaka na ificha. Najua kama Allah amesema in tubdu sadaqati fa ni'ma hi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khair. Mkiificha sadaka ni neema, afwan, mkidhihirisha ni neema. Yani maana yake kwa ule mtu ambaye kudhihirisha kuna maslahi ya kusudiwa. Si zungumzi kwa urefu, itakuja siku yake. Lakini mtu wa tano, Ibn Qayyim anasema walladhi da'atuhu dhatu mansibin wa jamal inma thabata bi mukhalafati hawa wa khawfi maulah. Na mtu ambaye ameitwa, msikizeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameitwa dhatu mansibin, na mwanamke mwenye pesa, mwanamke mwenye heshima, wa jamali, sio heshima tu na uzuri, akakataa. Ni kitu gani kimesababisha kataa? Kukhalifu hawa, si ndio? Kukhalifu matamanio. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini hakusema mwanamke mwenye heshima na mapesa? Ukimkataa mwanamke mwenye heshima na mapesa sio mzuri. Sio ucha Mungu sana, sio ucha Mungu, sio ucha Mungu, sio mzuri. Na ukimkataa mwanamke mzuri ambaye anataka mfanye jambo libaya, hana pesa, sio imani, inaweza kuwa mmekosa fasi bana, mmekosa fasi. Lakini kuna pesa, maana kuna jumba lake lizuri kabisa, kila kitu, magari atakupa, usijali. Wewe kijana njoo tu wewe. Utakataa shehe? Shehe ndio usijali. Unamwambia shehe basi kabisa, kijana akikataa, ndio wale wasemaga Waswahili, mahindi mwotea mtu mwenye hana meno. Yaani kijana hana meno. Subhanallah.
Watu wa Islam, jambo lingine la sita, Ibn Qayyim anasema walladhi dhakara Allahu khaliyan fafadat aynah inma awsalahu lidhalika mukhalafatu hawa, na yule ambaye amemdhukuru Allah tabaraka taala, alimdhukuru Allah tabaraka taala siri akalia, kilichomsababisha afanye hivyo ni kukhalifu matamanio yake. Huko siri unalia, machozi yanatoka kwa kumwogopa Allah. Yaani unasoma Qur'ani siri unatoka machozi. Mbele za watu huenda ni riaa, unataka watu waelewe mcha Mungu. Huko ukitoa mawazo ukalia mbele za watu, huenda ni riaa na nini, unataka watu wakuone kama mcha Mungu au walikuwa hivyo. Lakini huko peke yako kuna mtu anakuona, ukatoa chozi kwa sababu ya Allah. Kwa kweli huo ni ucha Mungu wa hali ya juu. Ndio maana katika hadithi Hasan Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, ainani la tamassahum an-nar, macho mawili hataguswa na moto. Ainun bakat li dhikrillah, jicho limelia kwa sababu ya Allah. Wa ainun bakat tahrusu fi sabilillah, na jicho likabaki kabisa linachunga kwenye njia ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mpaka mtu aliye siri ni kwa kukhalifu matamanio yake. Dakika zangu zimeisha, nimalizie nikisema falam yakun liharri almawqif wa araqihi wa shiddatihi sabilun alayhim jami'an yawm alqiyama wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-ma'wa. Ukichunguza wote hao wawili mpaka waokoke na joto likali la kisimamo kizito siku ya Kiyama, pia na jasho nyingi zitawatoka, watu watapigwa na joto, jasho zitawatoka mpaka kuna wengine jasho zitawafunika. Katika hadithi sahihi, jasho linakufunika shekhi, unazama kwenye jasho, ni mateso yalioje. Wewe ukizama baharini ukazama ukanywa viba ukawa vibaba, kama tunavyosema lugha yetu nyumbani, ni unakuwa unaumia aje, unateseka aje, wewe unakwambia mtapa maji, yaani unataka kutoka huwezi kutoka, mateso. Sasa siku ya Kiyama watu watazama na kunywa vibaba vya jasho. Ili uokoke nayo siku ni wewe kupambana na matamanio ya nafsi yako. Ndio maana Allah akasema amma man khafa maqama rabbih, yule mtu ambaye atakayekataza nafsi yake, atakayehofu sehemu ya Mola wake, wa naha nafsa anil hawa, akailinda akaiziwia nafsi yake na matamanio, fa innal jannata hiya al-ma'wa, basi pepo ndio mafikio yake. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hatoamini yeyote miongoni mwenu mpaka matamanio yake yawe yafate yale ambayo nimekuja nayo. Nani huyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithun dhaifu almabna sahihu almaana, hadithi hii ni sahihi, maana yake haipingiki. Ndio maana Imam Nawawi akaisahihisha, lakini inda tahqiqi dhaifu, lakini maana yake ni salama kabisa, maana yake ni salama. Kwa kifupi, katika Uislamu, sharabu alhawa hulwun walakinahu yurithu shaghab, kinywaji cha matamanio ni kitamu sana, lakini kinaleta furugu, kinaleta fujo. Idha anta lam ta'si alhawa qadaka alhawa ila kulli ma fihi alayka maqalu, kama ukujitahidi kupambana na matamanio ikataza nafsi yako, yatakupeleka kwenye jambo watu watakusema, watu watakuteta. Fanzur bi'aini alhaq la bi'aini alhawa, kuwa unatizama kila kitu unachokifanya kwa jicho la haki, hapana kwa jicho la matamanio. Falhaqu lil'aini aljaliyati 'ari, haki au jicho la haki huwa liko patupu na matamanio. Qada alhawa alfujara fanqadu lahu wa abat alayhi muqadatu alabrar. Matamanio yaliwatepetesha watu yakawapeleka takapo waovu, lakini ukiona mtu anapelekwa na matamanio yake basi huwe ni muovu, lakini watu wema hawayakubali matamanio. Nasaha yangu ya mwisho kabisa, khalifil hawa tathbut ala alhuda, kuwa unajitahidi kukhalifu matamanio yako. Kwa lugha ya mwisho mwisho, unachokipenda cha haramu. Kuwa unajitahidi kukhalifu unachokipenda cha haramu, sawa, utathibiti kwenye uongofu. Wa iyyaka watalawun fa inna dina Allahi wahid. Jikinge sana na kubadilika badilika, leo uko msikitini, leo kwenye mihadhara, kesho kwenye miziki. Jikinge na hiyo tabia. Fa inna dina Allahi wahid, dini ya Allah ni moja. Ya Rabbi thabbitna ala al-imani wa najjina min subuli shaitani. Allah tuthibitishe kwenye imani na ututhibitishe na utukinge na njia za shaitani. Haya maneno ya kutubu, uktubuha, yaandike hizi nasaha, ziandike, usisahau. Tuktab ala alhanajir walau bilhanajir, ziandikwe kwenye roho hata kwa maji ya roho. Tamma alkalamu wa rabbuna mahmudu falahu alfadlu wa lahu aljudu.